Meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Rukwa, Mhandisi Mgeni Mwanga, ameeleza kuwa mkoa huo umekwisha kupatiwa kiasi cha fedha zaidi ya bilioni 190.6, fedha ambazo zinatumika katika ujenzi wa miradi minne ya kimkakati ya mkoa huo, ambayo ni pamoja na ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kutoka Sumbawanga hadi Kasanga yenye kilomita 107, barabara ya kutoka Matai hadi Kasesha mpakani mwa Zambia na Tanzania yenye kilomita 25, mradi wa barabara kiwango cha lami kutoka Muze Ntendo hadi Kiliamatundu yenye kilomita 179 na mradi wa upanuzi na ukarabati wa uwanja wa ndege Sumbawanga.
Jumla tumetengewa bilioni 190.6 katika kipindi hiki cha miaka 3. Kwa hiyo miradi hiyo inayotekelezwa na hii ambayo iko kwenye usanifu, jumla tumeshapokea bilioni 190.6 kwa ajili ya kufanya usanifu na miradi hii ambayo inaendelea.
Kila sehemu barabara zinajengwa kutoka kiwango cha changarawe kwenda kwenye kiwango cha lami. Airport ya Sumbawanga na yenyewe inaendelea kujengwa. Kwa hiyo tunaiona kwamba Rukwa taswira yake inaenda kubadilika siku hadi siku.
Pamoja na matengenezo hayo, vile vile serikali ya awamu ya sita imetuwezesha kupendezesha mtandao wetu wa barabara pamoja na maeneo ya mjini, makao makuu ya wilaya, kata pamoja na manispaa ya Sumbawanga. Mpaka sasa hivi tumeweza kutengeneza taa 90, taa za barabarani 90 pamoja na taa za kuongezea magari 7. Vile vile tunategemea kuongeza taa 88.
Wakitoa shukrani za pongezi kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, baadhi ya watumiaji wa barabara mkoani Rukwa wameeleza kuwa kumekuwa na mabadiliko makubwa sana katika miundombinu ya barabara ambayo unawezesha kufanya shughuli zao za uzalishaji kiuchumi kwa wakati.
Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu hii miundombinu ameitengeneza yeye na kutupa manufaa yeye mwenyewe. Si kwamba kila fedha aweza kagawa kijiji kizima, lakini kwa hili amegawa nchi nzima.
Ombi langu kwa rais ni kwamba waendelee kuendeleza na miradi mingine ili ajira ziwe nyingi kwa vijana.
Mkoa wa Rukwa ni mkoa ambao umepakana na nchi jirani kama vile Kongo na Zambia, hivyo uimara wa miundombinu ya barabara unalenga kukuza uchumi wa Tanzania kimataifa zikiwa zinapitika kwa muda wote. Uharibifu wa miundombinu hiyo unatajwa kuwa kikwazo, ambapo wananchi wametakiwa kutunza miundombinu hiyo ambayo serikali inatumia muda mwingi na gharama kubwa katika kuikamilisha ili iweze kuleta tija.
Wananchi wetu sisi wanalima, wanafuga na ni wavuvi. Kwa hiyo hawa wakulima wanatumia hizi barabara kwa ajili ya kusafirisha kwanza pembejeo ambazo kimsingi zinapatikana kirahisi sana kupitia ruzuku. Mbolea ile ya ruzuku inasafirishwa kupitia barabara hizi mpaka vijijini zinafika. Sasa ufikaji huu unasaidia wananchi wale kuweza kufanya shughuli za kilimo kirahisi.
Kwa ni rai yangu kwa Watanzania, tuilinde miundombinu itunufaishe kizazi tulichoko leo na kizazi kijacho. Kwa hiyo ni vyema tukalinda miundombinu ikiwa ni pamoja na kuiheshimu sana mazingira. Mazingira ndio kitu kinachoongoza kulipa kisasi duniani. Ukiyaathiri leo, baada ya miaka 5 yatakuonyesha tu adabu yake.